Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Lakini tutazame kipi kinaendelea katika masuala ya kimataifa. Ni huko nchini Ukraine ambapo utawala wa Kiev una mashaka juu ya mafanikio ya mashambulizi yaliyosubiriwa kwa muda mrefu yaliyopangwa na wale wanaowasaidia ama washirika wao nchi za Magharibi. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Wakati nchi za Magharibi zikipanga mipango mbalimbali zikishirikiana na Ukraine juu ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya Urusi vinavyoendelea kupambana huko nchini Ukraine, utawala wa Kiev umekuwa na mashaka juu ya mashambulizi hayo. Uvumi juu ya kukera dhidi ya serikali ya Kiev umeendelea kwa miezi michache iliyopita. Hata hivyo, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema mwanzoni mwa mwezi Aprili kwamba mashambulizi hayo yalipangwa majira ya joto, na vyombo vya habari vya Marekani vilipendekeza kuwa yanatarajiwa mwishoni mwa mwezi wa Aprili. Lakini pili, hili halikufanyika kama ilivyotarajiwa. Sasa kazi ya kubahatisha kuhusu saa inayowezekana ambayo haifahamiki inaendelea hadi sasa. Hii inaifanya utawala wa Kiev kuwa na mashaka juu ya mafanikio ya kufanya mashambulizi hayo ambayo yamesubiriwa kwa muda mrefu ya wanajeshi wa Ukraine. Vyombo vya habari vya Marekani pia vimeripoti. Nyuma ya milango iliyofungwa, baadhi ya maofisa wa ngazi za juu mjini Kiev wamegusia sauti iliyoelezwa kuwa ya kweli na ya kisayansi sana, wakikubali kwamba kuna uwezekano kwamba Ukraine itaweza kupata nafasi katika mikoa mipya ya Urusi ya Zaporizhia na Kherson kama na pia katika jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk angalau mwaka huu. Na hii ni katika kile kilichoelezwa na utawala. Aidha, utawala bandia wa Magharibi katika vita vyake vya wakala wa Urusi na Urusi unaonekana kuwa matarajio yaliyoshindwa kuhusu maendeleo ya uwanja wa vita yatasababisha nchi za Magharibi kupoteza hamu ya kutoa msaada wa kifedha na kijeshi kwa Kiev. Zaidi ya hayo, ripoti zinaonyesha kwamba kitu chochote kidogo zaidi ya ushindi kinaweza kuzichochea nchi za Magharibi sio tu kuanza kuhoji kama kuna umuhimu wowote katika kuziunga mkono mamlaka zilizoko Kiev, lakini inaweza kusababisha shinikizo kwa Kiev kukubali mazungumzo ya amani na Moscow kuhusu suala hili mwaka huu. Aidha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hivi majuzi alipinga kesi ya msaada zaidi wa kijeshi wa nchi za Magharibi ulioahidiwa kabla ya kuanza mashambulizi, akiongeza kwamba Kiev inahitaji muda kidogo zaidi. Ombi hili lilikuja licha ya nchi wanachama wa NATO kuwa tayari wametuma mabilioni ya dola katika vifaru, magari ya kivita, makombora, kurusha risasi na ndege zisizokuwa na rubani, huku Uingereza hivi karibuni ikitangaza kutoa msaada wa makombora masafa marefu ya Storm Shadow kwa Ukraine, ambapo rais wa Marekani Joe Biden alionyesha uungaji mkono mkubwa kwa Ukraine kwa muda mrefu kwamba itaendelea kutoa misaada hiyo, hasa alipotembelea Kiev na baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwenda huko White House nchini Marekani. Hata hivyo, makombora ya Uingereza yameanza kufanya kazi, lakini kinachosubiriwa ni yale mashambulizi ya kushtukiza kama walivyosema kwamba yatafanyika katika siku zijazo za usoni. Hata hivyo, afisa huyo alinukuliwa akisema, hatutaelezea shambulio hilo kama kutengeneza au kuvunja. Hata hivyo ndivyo inavyoweza kuwa. Wakizungumza kwa siri, baadhi ya maafisa wa Marekani waliripotiwa kufikiria kwamba ikiwa Kiev inatarajia kuuza maombi ya ziada ya msaada kwa Congress na umma wa Marekani, itahitaji kuonyesha mafanikio kwenye uwanja wa vita, jambo ambalo haliwezekani isipokuwa kwa kutumia silaha ambazo wanapewa na nchi za Magharibi. Kuhusu msaada ambao maafisa wa Ukraine wanapokea barani Ulaya, haijawekewa masharti Ukraine kufanya maendeleo katika safu ya kijeshi katika siku za usoni, lakini inaweza kuwa muhimu kwa Marekani kuona maendeleo fulani kabla haijaingia kwenye uchaguzi mwaka ujao. Sio kwamba kujitolea kwao kutatoweka, lakini muda wao wa kuzingatia unakuwa mfupi sana katika mwaka wa uchaguzi. Mwanadiplomasia mkuu alinukuliwa akisema, wakati hauko upande wa Ukraine, Urusi ndio inayoongoza katika safari ndefu. Chanzo cha Uropa kiliongeza.
Hapo awali, ikizingatia mazungumzo ya Kiukraini yenye misuli juu ya kukera dhidi ya kuchukua tena ardhi, ilipendekezwa kuwa mshangao wa kweli ungekuwa mgumu kwa Kiev kufikia. Kwa kweli, Kiev inaweza kuwa inajikita kwenye ukingo ambao ungeongeza mzozo huo hadi kufikia kiwango cha vita vya dunia, ripoti ya vyombo vya habari vya Asia ilikisia. Fursa ya NATO haikuwa tayari kabisa kununua katika hili. Ripoti hiyo ilihitimisha kwa kusema kwamba NATO wanachojiandaa ni kupeleka zaidi silaha huko nchini Ukraine. Lakini mnamo Mei 11, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema taarifa za waandishi wa kijeshi zilizoshikiliwa na chaneli za binafsi za Telegram kuhusu mafanikio ya ulinzi yaliyotokea katika sehemu mbalimbali za laini za mawasiliano hazilingani na ukweli. Iliongeza kuwa mashambulizi mawili ya Ukraine yalizuiliwa katika maelezo huko maeneo ya Liman. Lakini hapo awali taarifa ambazo hazijathibitishwa zilidai kuwa operesheni ya Ukraine imekuwa ikiendelea katika mstari wa mbele wa Urusi, licha ya matamshi hapo awali kutoka kwa Kiev kwamba vikosi bado vinahitaji muda wa ziada kujiandaa kwa hatua hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia ilisema wanajeshi wa Urusi bado wanaendelea na mapigano na sehemu ya magharibi ya Artemovsk, Marinka na Avdiivka. Kwa ujumla, hali katika maeneo hayo na katika maeneo maalum ya kijeshi iko chini ya udhibiti, wizara hiyo ya ulinzi ilieleza zaidi. Mapema wiki hii, mwanasheria kutoka nchini Ukraine lakini pia mbunge Alexander Ustinova alidai kuwa ukosefu wa silaha umeifanya Ukraine kuahirisha kwa muda usiojulikana kuanza kwa mashambulizi yake dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Mashambulizi ambayo yalipangwa kwa muda mrefu ya Kiev dhidi ya vikosi vya Urusi yanaweza kuishia na kuzingirwa kwa wanajeshi wa Ukraine, jarida la Uingereza limeonya. Hatari zinazohusiana na uvamizi ni kubwa, gazeti hilo lilikiri, likirejelea ukweli kwamba Ukraine ina ugavi mdogo wa makombora ya kutoka ardhini hadi angani yanayohitajika kuwazuia walipuaji wa Urusi. Chombo cha habari pia kilisema kwamba wanajeshi wa Urusi wamechimbiwa vizuri na wamepelekewa silaha zaidi huko nchini Ukraine. Aidha, ilielezwa katika wiki zilizopita kwamba kundi la Wagner ambalo linaongozwa na Bwana Prigozhin lililaani na kusema kwamba linakosa silaha na kwamba lipo tayari kuacha eneo la Bakhmut, lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikapeleka haraka silaha kwa kikosi hicho na wakaunganisha na vikosi vingine katika mapambano. Na wakati huu ambapo baadhi ya taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya magharibi zinaeleza kwamba Ukraine inasonga mbele na inayaondoa majeshi ya Urusi na maeneo mawili tayari yako mikononi mwa Ukraine. Jambo hili linapingwa vikali na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, na wanasema kwamba katika eneo la Bakhmut Urusi inazidi kusonga mbele zaidi. Wakati wa kushambulia Ukraine itahitaji wanajeshi wake kuwazidi wale wa Urusi na inaweza tu kukusanya idadi kama hiyo katika maeneo machache. Hata hivyo, itapiga katika maeneo ya ulinzi ya Urusi, itahitaji kutumia mafanikio hayo kwa uangalifu au kuhatarisha wanajeshi wake kuzingirwa, gazeti hilo lilieleza zaidi. Kulingana na chombo hicho, Ukraine na uungaji wake mkono wa magharibi wanapaswa kujiandaa na uwezekano kwamba mashambulizi yataleta faida ndogo tu au mbaya zaidi. Haya yanajiri huku kukiwa na ubashiri unaoendelea kuhusu uwezekano wa saa sifuri za mashambulizi, kwa maana kutokuwepo na mashambulizi ya kushtukiza yaliyopangwa tangu miezi iliyopita. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adamu Hussein.